KCMC muanze kujijenga kimawazo kwamba nyie ni hospitali ya taifa, au nyie mnaonaje? Si ndio eh? Yaani tuanze kujijenga. Kama tumejaribu ile kitu, Mwasenga anajua ile karatasi yetu. Si unajua ile karatasi yetu? Unaikumbuka ile karatasi yetu ambao jamaa wanaisubiri kwa ajili ya mishahara yao, si unaikumbuka? Sasa ile karatasi kama imegoma kwa njia ile tulioamua, tuitafute njia nyingine. Au nyie mnaonaje? Wangapi wananielewa nikisema tunatafuta njia nyingine, si ndio? Tukiweza kujiseti kimawazo na tukaweza kufikiri kwamba zile huduma ambazo zinatolewa kitaifa, sisi wataalamu hapa tukajipanga hata kwa miaka fulani tukaweza kuzitoa hapa na tukajipanga vizuri, inaweza alafu tukafika mahali tukadai sisi kuwa kama hospitali ya kitaifa, itakuwa ni kitu kizuri sana. Naeleweka vizuri? Lakini haimaanishi tu kwamba ina manufaa kwa KCMC, ina maana tunapunguza foleni Muhimbili, tunapunguza foleni JKCI, tunapunguza foleni Mloganzila, tunapunguza foleni Moi. Inasababisha hizi hospitali za kanda zikiweza kusababisha hata zipunguze kwa asilimia 90 sababu ya watu kwenda Muhimbili, tutakuwa tumefanya kazi nzuri sana. Mnanielewa madaktari? Wangapi wananielewa? Tutaondoka na niongee na nyie kakaangu mlioko wizarani. Nyie mnasimamia polisi. Kuna namna fulani hata saa nyingine nilikwenda JKCI, ilikuwa Moi. Nilivyofika Moi wakawa wanalalamika, nikauliza mnalalamika nini? Wakaniambia Janabi ameanzisha huduma tunazozifanya hapa Moi. Yeye anatakiwa dili na vitu vyake, atuachie na sisi tudili na vya kwetu. Kuna ubaya gani Muhimbili, tawi la Muhimbili nikafanya?
Wa afya. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa karibu watu bilioni 1.5 duniani kote wanakabiliwa na matatizo ya usikivu, na inakadiriwa kuwa ifikapo mwaka 2050 idadi hii itaongezeka na kufika watu bilioni 2.5, na ambapo angalau milioni 700 kati ya hao watahitaji huduma za urekebishaji wa usikivu. Aidha, zaidi ya vijana bilioni 1 wako katika hatari ya kupoteza uwezo wa kusikia kutokana na usikilizaji usio salama wa vyombo vya sauti kwa kutumia sauti za juu zaidi. Ili kukabiliana na ongezeko hili la matatizo ya usikivu, Shirika la Afya Duniani limeazimia yafuatayo. Moja, kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya ya usikivu, na hii ni kwa kuhakikisha huduma za uchunguzi, matibabu na urejeshaji wa usikivu zinapatikana kufikia watu wote, hasa katika maeneo yenye rasilimali chache. Pili ni kujenga uwezo wa wataalamu kwa kutoa miongozo na mafunzo ili kuongeza idadi ya wataalamu ambao wana ujuzi katika sekta hii.
Tunahudumia Watanzania wengi katika nafasi mbalimbali katika hospitali ya serikali na binafsi nchi nzima. Ndugu mgeni rasmi, siku ya usikivu duniani ni siku muhimu katika tasnia nzima ya afya, kwani masikio kukamilisha dhana nzima ya mawasiliano baina yetu binadamu ya kati sisi binadamu, mazingira yanayotuzunguka. Chama cha Wataalamu Usikivu Tanzania tunaamini kwamba kwa utaalamu na ujuzi wetu tunaweza kuboresha maisha ya Watanzania katika kutoa huduma iliyothibiti na wenye uweledi mkubwa.